Naitwa Mr. Maleta. Kilichojiri leo ni kwamba ilikuwa ni kumsomea maelezo ya awali Bwana Tido Mhando. Ilikuwa yasomwe tarehe 23 ile nakumbuka, lakini tuliomba muda ili tuweze kuyapitia na tuweze kukaa naye kushauriana. Kwa hiyo baada ya kupitia, kwa leo alisomewa rasmi maelezo ya awali ambayo yalikuwa na vipengele kama 17. Of course sana sana ikawa ni marudio ya yale mashtaka ambayo anashtakiwa, lakini hii inakuwa ni more elaborative, yani yanakuwa ni kwa upana kidogo. Katika vipengele hivyo 17, of course alikubaliana tu na cha kwanza ambacho kinahusiana na yeye kwamba alikuwa mkurugenzi mkuu kipindi hicho cha 2008, alikuwa mkurugenzi mkuu wa TBC na majina yake kama Tido Mhando. Kwa hiyo hicho alikikubali, na kipengele kingine alichokikubali ni cha mwisho ambacho kinaonyesha kwamba alifikishwa hapa mahakamani kwa mara ya kwanza mwezi uliopita, lakini vipengele vingine vyote hakukubaliana navyo, kusaini mambo ya mikataba, ya kutumia madaraka vibaya, ya kutoshirikisha tenda katika mambo ya kufikia hiyo mikataba. Kwa hiyo aliyakataa kwa ujumla wake, lakini maelezo zaidi yatatolewa hasa wakati wa ushahidi. Lakini for the time being kuna vipengele na of course kuna kipengele ambacho kinaelezea kwamba aliwahi kuitwa TAKUKURU kutoa maelezo, na kile kipengele kinasema kwamba alikiri hayo, lakini yeye alikubali kwamba kweli aliwahi kwenda TAKUKURU, aliitwa mara kadhaa na kutoa maelezo ambayo kwa kisheria tunaita question statement, lakini content za hayo maelezo ambayo inaonyesha kwamba aliadmit, alisema sio kweli. Kwa hiyo ni baadhi ya mambo ambayo leo yaliendelea pale mahakamani. Kwa leo bado hawajaeleza, ila mahakama imewaambia walete angalau mapema orodha ya mashahidi watakaowatumia, na wamewaambia kwamba wawapelekee summons mapema. Kwa hiyo pale hawakuweza kudisclose kwamba wataleta mashahidi wangapi, lakini hiyo tutaiona jinsi kesi itakavyokuwa inaendelea. Ambavyo alikiri kwa ujumla wake ni viwili, ambacho ni cha kwanza kinachohusu cheo chake yeye kama alivyokuwa mkurugenzi wa TBC, mkurugenzi mkuu wa TBC, pamoja na majina yake, ambayo kipengele cha kwanza kinaelezea hivi, na pia kipengele cha mwisho ambacho kinaonyesha kwamba aliletwa hapa mahakamani. Lakini vipengele vingine vyote vinazohusu kwamba alisaini mikataba bila kushirikisha tenda, alitumia mamlaka yake vibaya na nini, hivyo vyote amevikana, ambapo ndio ilikuwa in between hapo katikati. Baada ya hapo sasa, kinachofuata sasa ni usikilizwaji wa kesi ambapo tutaanza na mashahidi. Kwa hiyo hiyo itafanyika tarehe 28 mwezi wa 3. Kwa hiyo tarehe 28 mwezi wa 3 ina maana kesi ndio itaanza kusikilizwa sasa rasmi, ambapo upande wa mashtaka wataleta sasa mashahidi kuweza kuthibitisha vile vipengele ambavyo Bwana Tido Mhando amevikataa. Kwa vile ambavyo walivyovikubali kisheria vinakuwa havina dispute, kwa hiyo havitabishaniwa tena mahakamani.